Hello, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea dalili za mimba changa. Kuna watu wengi wamekuwa wakituuliza ukiwa na mimba changa dalili zake ni zipi? Nitataja baadhi ya dalili, lakini dalili kubwa ya kujua wewe una mimba ni kwamba ni mpaka kipimo. Kipimo kikishapita ndo kitatupa majibu kwamba una mimba au la, lakini hapa nitataja baadhi ya dalili. Dalili namba moja ni kukojoa mara kwa mara. Kama unakojoa mara kwa mara tofauti na mwanzo ilivyokuwa, basi inaweza ikawa ni dalili ya mimba changa. Lakini dalili ya pili ni kwamba unapokuwa na maumivu ya tumbo la chini, unapokuwa na maumivu ya tumbo la chini, basi pia ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba pia wewe unaweza ukawa na mimba changa. Lakini pia dalili nyingine ambayo inatuonesha kwamba wewe una mimba changa ni mabadiliko ya kihisia. Unapokuwa na hisia kali tofauti na mwanzo, basi ni dalili mojawapo kwamba pia unaweza ukawa na mimba changa. Lakini sababu nyingine ni kuchukia baadhi ya vyakula, yaani kuna watu wanaanza kuchukia baadhi ya vyakula. Ndio maana pia kwenye video ambayo tunasema ni short video nielezea kwamba siku hizi bana mimba za sasa hivi zimebadilika tofauti na mwanzo. Mimba za zamani zilikuwa zinahitaji udongo, lakini mimba za sasa hivi huwa zinahitaji kitimoto, zinahitaji chips, zinahitaji nyama choma, zinahitaji vitu tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kama unahisi kuna changamoto unaanza kubagua vyakula, basi ni dalili ya kuwa na mimba changa. Lakini kubadilika kwa ukubwa wa matiti au zile matiti yako, yani maziwa yakianza kubadilika na kuanza kuuma mara kwa mara, hiyo ni dalili ya mimba changa. Lakini dalili nyingine ambayo inatuonyesha kwamba wewe una mimba changa ni kwamba hautaingia kwenye siku zako. Yaani ukisipoingia kwenye siku zako, na hii pia ni njia mojawapo ambayo inatupa asilimia kubwa sana kwamba una ujauzito, ni kwamba hautazipata, hautaziona zile siku zako. Lakini sababu ya mwisho ambayo inatuonyesha kwamba una dalili ya mimba changa ni kutapika au kuhisi kichefuchefu. Kama unatapika au kuhisi kichefuchefu, basi tambua una dalili za mimba changa. Je, tuambie hapo chini ni dalili ipi ambayo wewe huwa unakuwa nayo baada ya kuwa na ujauzito au kuwa na mimba changa. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya ambazo tunatoa kila siku. Lakini kwa video ambazo zimepita tumeweza kuongelea kuna sababu za mimba kutoka nje, kutungwa nje ya kizazi, kuna sababu za mimba kutoka, lakini pia kuna sababu zinazokusababisha wewe mama kuweza kufanyiwa operation wakati wa kujifungua. Zimekuwepo na maneno mengi sana, lakini hapa taelezea baadhi ya sababu ambazo zinasababisha mimba kufanyiwa operation ukiwa unajifungua. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.